Nabudi tumshukuru Mwenyezi Mungu kufikia hatua ya sasa hivi bado tunapumua, tupo salama na amani. Mimi langu kwanza nakushukuru, nawashukuru nyote hapo kwa kuanzia mheshimiwa wetu mbunge na mheshimiwa diwani na mwenyekiti wetu. Kazi mnafanya mzuri. Kwa ukweli tuseme kazi mnaifanya mzuri, lakini kukubali tu tunakuwa hatutaki, lakini kwa makusudi tunafanya. Sio kama hatujui, tunajua kazi unaifanya mzuri na Mwenyezi Mungu atajalieni mtapita tena mitano tena nyinyi mtapata. Isipokuwa mimi na changamoto yangu moja, mheshimiwa mbunge. Mimi na changamoto yangu kule kwangu, nafahamu tulikaa Malimbani pale tawini kwangu, nikakupeleka kwenye sehemu yangu ya tukio langu, tukaenda na timu yako mzima pale kwenda kuangalia, ukaniahidi.
Hili lifuatalo. Najua sisi wajumbe kwa miaka kadhaa tulikuwa hatuna thamani mbele ya chama cha CCM. Nani tulidharaulika kama wachunga ng'ombe. Afadhali mchunga ng'ombe ana thamani, wakati mwingine anapata maziwa. Sijui mwaka huu na Mama Samia mlifikiria kitu gani mkatuthamini sisi wajumbe mabalozi, na alafu sijajua mmetuthamini kwa mwaka mmoja kwamba funika kombe mwanaharamu apite, miaka 4 takalotokea lolote lile. Mlifikiria kitu gani mpaka kutukumbuka sisi na kamati zetu hizi nne ambazo tunazoziunda hizi? Mimi la kwangu ndio hili.
Hatibu Chwaya, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi Utende. Mimi nimekuja hapa kwa mambo mawili, hasa katika swala la usafirishaji kwa upande wa meli yetu. Kwanza na jambo la mshangao, halafu la pili nitalizungumza. Mshangao wangu kwanza, sisi hapa Mafia tuna meli moja tunasema ya kujivunia ambayo ni MV Kilindoni. Hii meli mara ya kwanza ilipata ubovu wakati ule wa kukaribia uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya chama. Tukaambiwa meli mbovu, meli mbovu. Wakati ule ule wa chama, na mimi nikaingia ujinga, nikawahi kukata tiketi, nikafika bandarini meli haipo. Ikalazimika sasa watu tuanze kuwasafirisha kwa njia nyingine zinazoeleweka. Baada ya hapo meli ikarudi hewani. Huu sasa hivi mwaka 2025 karibu na uchaguzi huu wa chama, meli inaambiwa mbovu, imerudi kule. Hili langu linanishangaza, kwa nini iliharibika wakati wa uchaguzi wa chama?
Kwa jinsi ulivyotujali wanachama wa chama wa Chama. Sisi wewe cha kukupa hatuna, lakini kukupa kwetu siku ikifika mitano tena. Ndio langu. La pili, ndugu mbunge, mimi na katika kitongoji changu kuna tatizo la umeme. Hii miaka toka kipindi kile nakwambia umeme, sekta ya shule ya msingi Kibaoni na taasisi ya Kiislamu msikiti wa Jambia. Nashukuru nusu yameshatekelezeka. Shule ya watu tumepata umeme. Na kuomba na umeme ushasogea ushafika mpaka pakina Matata ndani. Utumalizie wengine taasisi na sisi tupate yangu na wananchi wapate umeme. Yangu hayo niko chini ya miguu yako. Kabla ya uchaguzi basi ufike taasisi na watu wa tufaidike. Asanteni sana.
Swadaka kwa taasisi yoyote ya kidini kuviingiza kwenye serikali, tukapambana na adhabu ya kuchukua luku Dar es Salaam. Hawa hatuwatendei haki wananchi wetu. Pale luku inakaa siku 14, 17 haijapatikana kuingiza kwenye mtandao wa maji. Unakwenda kumkopa mtu akwambia mimi mwenyewe duka langu jeupe, unaona mimi nataka viroba visita nichukua viwili hivyo. Maji, watoto wadogo wa shule, wagonjwa wako ndani, mifugo tunayo nyumbani. Mpaka sasa mimi nyumbani kwangu kule kisima kimeharibika, iko cha Olasi. Olasi hospitali ya zamani ile pale iliyotolewa ufadhili. Tunaumia jamani, tusaidieni kwenye uongozi. Mheshimiwa diwani, unajua wewe kisima kile ni matatizo. Mwenyekiti amekuja wa kijiji, kaona matatizo. Uongozi wa tunavyouchagua kusimamia maeneo.
Kwa jina naitwa Fatuma Mzee Juma, natoka kijiji cha Kiegeani, kitongoji cha Utende A. Mimi langu liko hapo hapo kwenye maji. Mheshimiwa diwani, mimi naona yani hali ya maji kwa kusema ukweli inatusikitisha. Kwa sababu gani?
Sisi kama sisi, lile tenki pale la kwa mzee Njozi kisima kile kimechimbwa na Malini Paki, tukaambiwa tujitolee wananchi, unaona, ukatoka mfuko kidogo wa mbunge ukatusaidia na Malini Paki. Lakini cha kushangaza mpaka muda huu vile vile ule mradi umewekwa katika mradi wa nani, wa halmashauri. Hili jambo vile vile linatusikitisha. Kwa sababu gani hatujielewi au
Moto Mafia tulikuwa na meli MV Songosongo ilikuja wakati wa kampeni. Kampeni zilivyoisha, siku ya pili yake baada ya uchaguzi chombo kimeondoka. Naomba nisaidie sana nirudishie kile chombo. Pale pale akapigwa simu CDF, akaambiwa waziri mkuu ahakikisha chombo kinarudi wapi? Kinarudi Mafia kile pale mpaka leo. Kabla hapo kilikuwepo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa kwenye usafiri hapa tulikuwa na safari ndefu, tumepiga hatua kubwa. Sasa hivi unaweza ukasafiri pamoja na changamoto zilizopo, lakini bado unaweza ukarudi ukaondoka hapa na kiatu chako ukaingia kwenye meli ukashuka Nyamisati ukapanda gari bila kuvua kitu chochote. Haikuwa hivyo kabla hapo. CCM oye. Kwa hiyo kwenye eneo hilo ndugu zangu, naomba niongee hayo, lakini mengi yalizungumzwa sana sana ni swala la maji ambayo nimelizungumza. Umeme ndugu zangu, ni kweli tuna changamoto kidogo ya kibajeti, lakini ondoeni hofu. Yale maeneo ambayo nilisema umeme utakuja, utakuja. Safari ni hatua wazee wangu, na tunakwenda kwa bajeti. Kwa sasa hivi tumepata mradi unaitwa REA 3 Jazilizi. Kwa hiyo yale maeneo ambayo yalikuwa umeme umepita haujafika pembezoni, tutakwenda kufikisha kwenye baadhi ya hayo maeneo. Kaka Gelea, mimi nadhani mimi na wewe tushakaa sana kuhusu jambo lako, na mimi ndo nilikuonyesha njia ya kupita hapa na hapa na hapa. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kama kule umegonga ukuta, tunatakiwa tukae tena, kwa sababu kimsingi mimi siwezi kwenda kudai kwa niaba yako. Madai watu wanadai wao wenyewe, mimi naonyesha tu njia, unaona, na kucoordinate au kuratibu kuhakikisha kwamba mnamfikia yule mlengwa, kitu ambacho nilishafanya. Nishakutanisha hawa watu na watu wa TANROADS, meneja wa TANROADS, nishaunganisha hawa watu na mpaka Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo kama kuna sehemu tumekwama, tukae kitako tuangalie namna ya kutatua, namna ya kuwaona viongozi wetu kwa lengo la kutatua. Wengi ni maji, hospitali. Hospitali tunapokea taarifa hizi za hospitali za ultrasound. Ni kweli tulikuwa na changamoto, tulikuwa na mhudumu mmoja wa ultrasound ambaye ni mama, akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito ilikuwa ni lazima ikifika muda kwenda kujifungua. Kwa hiyo alikwenda kujifungua, na akishajifungua anapewa siku 84 kwa mujibu wa sheria ambazo ni maternity leave. Sasa kipindi kile kwa sababu alikuwa yeye peke yake na alikuwa na hiyo dharura ya kwenda kujifungua, ni kweli tulipata crisis kubwa sana. Nilikaa nikazungumza na mkurugenzi, nikazungumza na DMO. Wale watu wa ultrasound hawafundishwi mashuleni. Sisi tulikuwa tufundishi kabisa. Yaani mtu anakwenda nursing anawekewa na hiyo kozi ya nini? Ya radiology ndani yake. Kwa hiyo kulikuwa zamani hakuna kozi specific kwa ajili ya watu wa ultrasound na x-ray. Ni vikozi ambavyo vinapachikwa kwenye kozi nyingine. Lakini unaweza kutoa mtumishi akaenda kusomea hiyo kozi. Kwa hiyo tulimwambia mkurugenzi tuondoe baadhi ya watumishi wachache waende wakasomee hii